Hello guys, welcome to my YouTube channel. It's your girl Winnie Patason. Leo nimekuja kutembea huku Ragos Bar and Restaurant. As you can see. Tuko hapa na mkuu. Jina lako?
Okay, I'm Naftali Omondi.
Aha, unafanya course gani Pwani? Najua ulikuwa Pwani.
I've been to Pwani for close to 5 years now, nikifanya education special needs.
Oh, wow. Sasa hiyo education special needs inahusu nini? Hebu tuambie kidogo.
Ni walimu tu wa kawaida. Ninasomea tu kuwa mwalimu wa kawaida. So ile tofauti ni kwamba wewe unaweza kufunza wale ambao wako na wana live na disabilities.
Oh, sasa nyinyi ndo mnasoma sijui kuhusu sign language ama si nyinyi?
So sign language, braille yote hiyo iko kwangu hapo.
Oh, sasa wewe unajua kutumia hizo vitu zote.
Yes.
Aha. Sasa Pwani experience yako imekuwaje so far?
Experience ya Pwani ni experience ya campus tu. Like any other campus. So ni comradeship. Nimeona challenges mob though.
Aha, kama gani? Hebu tupee hiyo example za challenges na vitu zenye umesoma huko Pwani, hizo challenges na nini? Na
Challenge mimi nikiwa campus ni kuinama.
oh, kuina watu hiyo si ni common unit. Aha.
So apart from kuinama, so I had to go the extra way na kusort challenge yangu ya kuinama. Yeah.
Oh, so ukafanyaje? Nakumbuka tukiwa first year ulikuwa unatuuzia ice cream, si ndio?
Yeah.
Hebu tuambie kwa nini?
So ilikuwa stuff tu ngumu tu. Man. So maisha ikawa imefika hapo. Nobody is sending pocket money again. So you have to sort yourself.
Oh, sasa ukasema utafute ka side hustle hapo kidogo.
Yeah, nilianza kufanya ma side hustles nyingi. In fact, before you came to Pwani nilikuwa nauza mayai. You never know.
Oh, sasa si kukupata hivyo ukiuza mayai, mimi nilikupata kwa ice cream. Hapo ndo nikakujua. Najua huku unanijua lakini mimi nilikuwa nakujua tu, si ndio?
Okay.
Aha. Sasa advantage ni yani umesoma nini kitu special umesoma kutoka Pwani University? Najua venye uliingia si venye uko sahi, si ndio? Sasa umesoma nini?
Yeah. So, okay, mimi hiyo the hustle life ya campus nimejijenga at least nililearn kukua mtu na kuwa resilient, mtu kuna perseverance, and I learned a lot by the way. So out of my hustle in campus, I settled outside. Yeah, so wale wafanyabiashara wakihesabiwa hata na mimi nitahesabiwa humo ndani.
Oh, sasa uko na experience ya biashara, anything to do with biashara uko hapo, si ndio?
Yeah, so hata niko happy leo umekuja kwa one of the business empires we have in Kilifi.
Wow. Sasa huku ulijuaje huku kwenye tuko juu ni wewe umenileta? At least mimi sikuwa najua huku.
So venye nikwambia mimi ni mtu wa okay, I used to be a hustler. Si hiyo nyingine. So kwa maisha yangu ya hustle nimetembea, nimejuana na watu. I came to know a lot of people ranging from politicians to business community. So this is just one of the business community personnel's empire ambao umekuja.
Oh, wow.
Yeah.
I'm happy to be here. Sasa unaweza tu invite, yani unaweza ambia aje watu wakuje huku, wape direction ya kufika hapa juu wengine hatujui.
Direction ya kuja hapa, I think this is a very private. How can I say? It is si ya kila mtu. Yeah, so we don't expect everybody here. Yeah.
Lakini kuna wengine tutafika.
Yeah, wengine
Kama sisi wenye tumejifikisha leo hapa.
sawa, nyinyi mtaweza kufika kila time mnapenda, but remember this I can call it a VIP lounge because it's not for everybody. Actually, even if you ask around, nobody knows here.
Oh.
So it's the idea of who comes here to do what Na hata sahii ukiingia hapa naona, natumai umeona watu wachache sana. Unaona, you only had a single customer there. Mwingine alikuwa pale mbele lakini hamjamuona. So here in a day we can have up to maybe we can serve up to 20 customers, but at the end of the day you have conserved their privacy, what they want. So ni watu ambao wanakunywa hapa na watu ambao wanapenda privacy yao.
Oh, sasa hapa ni kwa private people wenye wanapenda siri siri.
Siri siri, lakini si ile mbaya.
Eh. Ah, ni sawa, at least nimeenjoy the environment, siko nimefika hapa kuna kaa cool. So wenye mnataka private places. Najua kuna watu wako hapo wanataka tufanye content lakini hawataki kuonekana sana. So you're welcome, you're welcome huku. The environment is cool as you can see.
Yeah.
Aha. So far nilikuacha ukiwa Pwani, ulipata cheo gani shule? I think juu hiyo time sikuwa. That is after 2021 hapo.
Okay, mimi nikianza Pwani 2019 nilianza kuwa tayari nikaanza kufuata cheo.
Eh, cheo gani?
But sijawahi fuata, but people were speculating I could because of venye nilikuwa nimejulikana, my relationship with people, my social life and class, so people thought I could go for that, but unfortunately sikuendea.
Oh, so hukuwa na cheo any Pwani?
No.
Oh, mi nilifikiria sasa after kukuacha huko ulikuwa politician, maybe ukapewa cheo any. Oh, no.
Sijakuwa na cheo Pwani, but I'm really proud Pwani politics has built me.
Oh, so umekuwa tu politician wa Pwani. So ni politician yani mgani unaweza big up wa Pwani hapo mwenye unajua?
Ah, Pwani politicians. Okay, Pwani tumegrow na a lot of people. So mimi kwanza siasa ya Pwani tumeanza na Fikirini Jacobs. That's the guy I can say tumegrow na yeye. So up to now at least you can see somewhere.
Eh, kwanza nilimpata hiyo time, si ni hiyo time alifukuzwa tukiwa first year sasa.
Yeah. So for today, Kilifi is the nani Fikirini is a different person in Kilifi County. Again, you can talk about people like there's this good friend of mine. Is called Penina.
Penina.
You cannot really know him, but he's a senator today.
Oh, wow.
Yeah, in Nyandarua. So we've been just having good friends in politics and they are growing. And siwezi sema mi pia si grow, I'm growing. Because today at least somewhere, I'm somewhere in the Kilifi politics.
Sasa nani alikuinspire kuhusu politics juu course yako na politics they are two different things.
Okay, don't talk about my cause because hiyo ni biashara ya mzazi.
Ni? Eh.
Nikimaliza nitampelekea, mi pia niko na ile yangu, nikimaliza nitajifanyia kazi.
Sasa wewe kwani hukuwa passionate kufanya hiyo course unafanya?
Not really.
Ah, kwa nini uliamua kufanya hiyo basi?
It's not my passion.
Si unge change?
You have to give to Caesar what belongs to Caesar. So chenye mzazi alitaka lazima nimpe.
Wala.
Yeah.
We mimi sijui, I think wangu hakuniforce nifanye hiyo course nafanya. So mi niko poa tu, we ni sawa tu. Sasa wazazi mwache kuforce watoto wafanye course. So the main intention ya hii channel, I was here to teach people about different courses. Sasa nilikuwa nataka tuongelee hiyo course yako ya education special needs. Sasa uambie mtu anaweza work wapi, occupations different, unaona?
Yeah.
Juu si kufunza tu, unaweza work wapi kwingine. Hebu tuelezee juu wengine hatujui.
So in the profession ya special needs education, somebody ambaye amesomea hapo. Okay, the learning process is long. It takes you 4 years in campus to graduate with the bachelor's degree in special education. So you can either specify it to be sign language or the visually, I mean for the visually impaired. Na ikiwa umesha specify, unaenda Kenya School of Special Needs.
Oh.
So there pia unaenda unakaa hapo for another year so that you learn whatever they are going to teach you there. Then you graduate from there is when now you come to the job market. So while in the job market, You can either be employed as a normal teacher in a normal school setup, or you be a teacher in a inclusive school setup whereby you have learners living with disability and normal learners, so that for the learners living with disability you do them IEP. IEP is individualized educational program, or for the normal learners you do the normal classes, or you go for special schools whereby if you are specialized for visual, I mean to teach the visually impaired students, utaenda kufunza hao vipofu.
Oh.
And if you are specialized for the learners with hearing impairments, utaenda kwa shule ya hao ambao wana tabu za kusikiza.
So we una specialize kwenye unataka, maybe unaweza enda kufunza wenye ni visually impaired au wengine wenye hawasikii everything.
Yeah. Yeah.
Sasa una specialize kwenye unataka we mwenyewe.
Yes.
Oh. Mimi nilikuwa nafikiria ati maybe unaenda unasoma ya wote, hakuna specialization.
No. At the end of the third year, we should be able to specialize. Actually, at the end of the second year, you specialize what you are learning for.
Oh, we.
Yes.
Ni sawa. So wenye mnataka kufanya hiyo education part ya hiyo special needs, at least you have the knowledge kuihusu. So nyinyi mnaweza wa kama hawa mapresenter wa TV wenye huwa tunaona wakitumia sign language.
Yeah, absolutely. Au presenter wa TV wa sign language wote wamepitia hii system ya education.
Education.
Kwa sababu if you go by learning the Kenya Sign Language, maybe you do it in a Kisii school.
Oh.
I mean Kenya School for Special Needs. But if you go there, if you don't have the prior knowledge, that certificate alone cannot employ you.
Also you have to do education.
So if these guys want either diploma or a degree certificate in special needs or in sign language, so it means you have to have the special needs education certificate.
Oh.
So you see most of these radio, I mean the TV presenters, the sign language interpreters, even the Braille. Okay, we also have the Braille newspapers. I don't know if you've ever interacted with them. There are few.
I don't know them.
So if even the editors, the writers for the Braille newspapers, they pass through the same system. Yeah.
Oh, well. Kwa hivyo
So this is a very wide course, and it has a very bigger market when we talk about the job market.
Oh. So according to me, I was just wondering, sasa nyinyi wenye tulikuwa tunasoma na sijui kama unajua chali mwingine hapo alikuwa anaitwa nani, nilimsahau jina lakini namjua, sijui kama anaitwa Kiprotich ama anaitwa nani. Bado yeye anafanya hiyo ya special needs. Sasa nilikuwa nashangaa juu alikuwa anatuonyesha sijui kusema sijui A, B hizo na hizo sign languages. Sasa tulikuwa tunashangaa, sasa ataenda kufunza, yes ni mambo na special needs, lakini sasa tulikuwa tunashangaa hizi zote atawahi elewa lini?
Yeah, you understand everything, as just as learning a language. Vile mi naweza amua leo kulearn. What's your primary language?
Kikuyu.
Kikuyu. Venye mi leo naweza learn kuongea Kikuyu is the same way you will learn to know I mean the Kenya Sign Language or the Braille language.
Oh.
So actually Braille is not a language. Braille is just a coding of how the blind read and write. So for the Kenya Sign Language is another language you can learn just equally venye mi naweza learn Kikuyu ama venye mi naweza learn Kiswahili.
Oh.
So haikuwa ngumu.
What?
It takes passion. Actually, people use sign language bila wao kujua. The body languages, some of them are perfect languages in sign language. So ni vile tu watu hujui.
Oh. Juu sisi hatujui tu.
Yeah. So for
Hebu tuambie, hebu tufanyie ABCD mpaka Z at least tuone hizo vitu zenye mlikuwa mnafanya sijui aje.
hey, so
Na maybe ama tufanye 1 to 10 na sign language.
okay, 1 to 10.
Eh,
So there's a way this finger has to be. So if it is like this, what is it?
One ama mi sijui.
And when it is like this?
Hebu tufunze at least leo tuende lesson tuone kama tutaelewa.
Okay, so when I'm showing this finger like this, these are alphabets.
Oh.
Nikigeuza the dark part outside, so I'm doing 1, 2, 3, 4, you see? Yeah, then 5.
Oh. Na hivi.
So hivi, and if you do this, you are doing the alphabets.
Oh, so this is A.
Yeah.
Ama this, where are we starting?
This A.
This way.
So this A. This one. A.
This way.
This way. A.
B iko aje? B.
A, B, C. Okay.
Eh.
Eh, jamani.
Alafu D, tuendelee.
Ah, no, because this one.
D. Tufike H.
So A, B, C. No, this, but this E. Then this F.
F.
Okay, this G. Ah, how do you do H?
I.
So I is this, then this J. Okay.
K.
Okay.
Z.
This L.
And Z.
Yeah. So Z is this.
Oh.
Yeah.
At least leo mmesoma watu wangu. Tunaendelea kusoma huko nje. We are here to educate some of you wazazi. At least ukienda kupea mtoto wako course unajua inahusu nini. Juu watu wengi hatujui courses zinahusu nini. That is why we are here. We are here to learn. Sasa twende part ya wapi? Twende sasa, tumemaliza kusoma. So occupation umetuambia ni ya kuwa kubroadcast, ingine ya kuwa mwalimu, si ndio? Unaweza kuwa writer maybe wa vitabu hivyo, ama mambo na translation, ama nyinyi hamfanyi hizo?
Everything that goes by writing, editing jobs, provided it's for braille, mwenye atafanya ni mwenye amefanya braille.
Oh, sasa kama tuseme unataka kutranslate, tuseme ka storybook.
So even the publisher, yeah, even the publishers, okay, the braille people equally, the blind equally have their special books. So the same way we have standard 6 science textbook for learners with normal vision, the same way we have standard 6, I mean grade 6 science book for learners with visual impairments.
Oh.
So it's either in braille or in
Normal way.
no, not no, it's called large prints.
Aha, we.
Yeah.
Okay, mimi hizo siwezi elewa. Watu wa BCom tuko hapa tu, lakini tutaelewa tu. Sasa kwa hivyo unaweza work, unaweza translate, you can do everything, those things.
Yeah, I can do everything. So, but that one is not my passion.
Oh.
So,
So what are you passionate in? Kwa hiyo course yako?
Okay, I'm taking a second degree in political science. Hapo Pwani. I'm a first year, by the way.
Oh.
I'm a fresher.
Wa, ni sawa tu.
So taking political science, economy and philosophy. So that's where my passion has lied. That's where I've gotten majority of my connections. Na hapo ndio mi nimepata kazi yangu ya kwanza, despite ya kwamba sijamaliza shule, but I work in a political office.
Which office maybe ndo tukikuja tukupate huko?
Ah, it's not necessarily kunipata huku, but necessarily kuserve watu wa Kilifi, because people perceive politics differently. So people say that, yo, I can as well not take part in politics, then I get good leadership. Okay. Sawa, if you don't take part in the elections, you be ruled by the person who didn't want to rule you. So that's why I said, actually, if people doesn't want to take up the political space, I came up, I step up for I'm a product of politics, actually. You out of my hustles, they could not sustain me until very late when I get connected to a few politicians in Kilifi. Some became friends, some are actually family members now. I'm proud. God has done a lot.
Wow, at least unaweza to connect na your mentors. So you still have your mentor, maybe you can name one. Umsalimie ama ni wengi?
Watajetaje tu tuwasalimie.
Yeah, I have mentors, but my biggest mentor is the governor for this county, His Excellency Bwana Gideon Maitha Mung'aro. Is a big shout out to you. He's responsible for everything I've done, my social co, my everything. So actually is my employer through the Public Service Board of Kilifi and the blessings of the governor, at least
Wow. At least you somewhere.
I'm somewhere.
I can see juu nilikupata venye nilikupata si venye nilikuacha.
Kwani ulinipata aje?
Ah, wewe si unajua tu kwenye tulikuwa na wewe shule tukifukuzwa fukuzwa. Si hiyo time ya strikes tulikuwa first year huko. Sasa tukiingia first year wewe ulikuwa second year ama tuliingia na wewe 2019 ama ulikuwa mbele yangu?
Uliingia 2019?
Mm.
Okay. Mimi nimeingia Pwani 20, nimeexit. Okay, I've been to two campuses.
Eh.
I've been to Africa Nazarene and Pwani University. So nikiexit Africa Nazarene 2017, nikakaa nyumbani one year, so it means nikuingia Pwani 2019.
Eh. Oh, so tuliingia na wewe.
Yes.
Ah, mimi nilikuwa nafikiria ulikuwa mbele yetu.
Kumbe wewe ni mzee. Okay.
Nimezeeka tu lakini mwili ilikataa kuzeeka.
Lakini mimi ni mzee kukushinda.
Eh, sasa wewe si ni kiongozi wangu tu. Hapo at least tulikupata. Sasa mimi nilikuwa naona efforts zako lakini wewe hukuwa unaziona. Sasa mimi unaona nilikuwa nakuona huko tu. Nasema acha nikikuja nitakutafuta tu, at least we are here with you.
Here I am next day when you
Tuambie kitu. Tuambie unatuserve kama, yani unachukua department gani kwa hiyo ofisi yako?
Okay, mimi as you can see, I'm a youth. I'm full of youth. So whenever the governor saw me, he saw a youth. And that department, it runs as Department of Youth and Sports. So very soon, upon my confirmation, you see me in one of those youth offices.
Sasa sisi wenye hatuchezi tutakuja tukuone kama
You chase, I'll chase it, but let me just tell you something. You are a youth.
I'm a youth.
So in anything you do economically, socially, it still lies within the boundaries of the youth. And provided you are, but like kuna kitu the students of Pwani University doesn't understand. The fact that you live in Kilifi qualifies you to be a Kilifi resident. Okay, Kilifi is a metropolitan city, I mean town and even county.
Oh.
Because actually Kilifi, the population structure ya Kilifi unapata Wabara and the natives. They are both sharing good percentages because natives are occupying 70%, while sisi tuna occupy at around 28 to 30% of the population in Kilifi.
Yeah.
So it means we equally have a say here. And that's why even in the constitution imeandikwa, in the county government acts imeandikwa vizuri that the job employ I mean job and employment opportunities that we have in the county, at least 30% must go to the people from upcountry.
Oh.
So if you are in Pwani University, you are staying here as the 10th tribe of Kilifi. Okay, Kilifi iko na 9 tribes, the Mijikenda. But now we have the 10th tribe ambao ni sisi Wabara. So you are here in Pwani University, you are contributing to the Kilifi economy. And actually the truth is, if this university is closed down, the Kilifi economy is nothing.
Juu sometimes tukifunga kuna boeka hata unashangaa ala.
Yeah, hata Kiboni inakuwaga safi.
Yaani Kibaoni hata hakuna watu wanauza hapo, unashangaa kwani walienda wapi?
Yeah. And that's why we got a governor at least to see the sense. Na aliona wanafunzi wa Pwani ni watoto wake. Remember while you got the accident, ilichukua governor the whole week kuenda Nairobi personally, kuenda Naivasha personally, kuona wale ambao wameumia, kucoordinate where who is in which condition and where should they be treated.
Eh.
Akitibiwa hapo hizo bills zitakuwaje, huyu ambaye amekufa itakuwaje, hizi bills zisilemewe.
Yeah. So
Actually the school came in at very late.
Juu niliona at least yeye ndo alishughulika kwa wa kwanza.
So
Sasa nilikuwa nashangaa kwani Pwani tuko wapi?
yeah, so you got a very caring governor. He done a lot and actually he's been standing with us.
So
Matters of Counseling, guidance, matters of kuconsole na wazazi, matters of kutake care of wale ambao wako hospitalini. Actually sisi from the office we camped in Nairobi for around one good week tukiangalia wanafunzi wa Pwani.
Oh, wow. At least we are grateful as Pwani fraternity. Hata mi nilikuwa victim wa accident, lakini hiyo time sikupata mtu wa kunishughulikia.
So
Nilipata accident huku. Sasa sikuwa najua anything about huku. Sasa ilibidi niende hosi home huko nikatreatiwa North Kinangop. Hiyo time si unajua 2021, 2021 hapo Feb tukirudi hosi zilikuwa zimestrike. I think unaweza remember. Sasa venye nilipelekwa Kairat sikushughulikiwa, nikapelekwa district, hakuna daktari wa bones. Sasa ikabidi sasa wazazi washughulike wanipeleke North Kinangop. Sasa huko ndo nilitreatiwa. Hii mguu yangu iko na chuma kutoka hapa hadi hapa. So venye nilikuwa naona watu wakiteseka, sasa nikaamua tu ni kureach. At least mnaweza wasaidia huko wenye hawana nini.
Hakuna shida, but what I can assure you, we have a very good government that takes good care of its people.
Oh, wow.
And by the way, you could better imagine that you go to the hospital of Kilifi as from the next financial year than any other time, because the Kilifi, we are going to build state of arts level. I mean, it's not just not a level 6 hospital, but a teaching and research, teaching, a research, teaching and referral hospital, so that even the Pwani University students ambao wanafanya nursing and even from the School of Medicine ambayo itajengwa Pwani watakuwa wanafanya kazi huku wakiweza kufanya na hizo practical zao huko hospitalini, so that as you are a student unafanya kazi huko hospitali ni ya county, unapata ile kidogo kidogo ambao unapata kule, at least unakosa kuinama, so that pia wananchi wa Kilifi na wale wanafunzi ambao pia wanapata magonjwa madogo madogo wanashughulikiwa kwa haraka.
Wow. Yeah, at least. Wow.
Yeah.
So at least that's a good idea. Juu kama sisi, by the way, huwa nashangaa sasa kama sisi, juu sisi watu wengi heri nyinyi watu wa education mnatafutiwa attachment. Sasa sisi hakuna mtu huwa anatutafutia attachment. Unaenda huko unahangaika peke yako. Unaenda sasa kama wenye sasa juu mimi niko nyuma saa hii. Saa hii niko second year. Juu nilidefer. So sasa nilikuwa nashangaa, yani sisi kwa nini hata Pwani isituletee as in place tunaweza tukitumwa attachment tunatumwa hata sisi, juu hata sisi tunateseka by the way. So percent kubwa ya watu ni wenye hawaendi attachment juu una connections. Kama huna connections hakuna place utaenda, si ndio? Sasa hiyo ndo imekuwa challenge, lakini huku sasa at least tukiweza tengenezewa places hata tunaweza work. Sasa watu kama sisi tunaweza work kwa bank, in offices, big offices, kumanage resources hivyo, mambo na ku count count, mambo na do hivyo, kupeana ma reports za kazi, maybe nakuja naangalia biashara yako inaendeleaje. Sasa that's our work. Sasa tulikuwa tunashangaa, "Ai, tunaweza enda wapi?" Huku ukiangalia hata yani places zenye hatupati places mingi juu unaona kaa una connection una anything.
Yeah.
Eh.
So acha tuombeane. Kilifi is expanding, and the next 10 years we are not going to see the Kilifi you are seeing today.
Wow.
Yeah, because if you see the potentiality of this town developing and that of Nairobi developing, this one has more potential, because you look at the natural resources that are here, you look at about the space now, going by even our in it was the human resource that we have. So Kilifi has a lot of trained people. Even the Pwani University students ambao wanasoma hapa, wengi wanakwama hapa hapa, wanafanya kazi hapa hapa, and these guys are really helping us to boost our economy up. So ni jukumu letu sote sisi kumarket Kilifi ili ya kwamba even if you are doing such, you get to people who can market Kilifi to the world, so that at least when you come out to this place, unasema, "If it were not me, such thing haingekuwa imefanyika Kilifi."
Wow.
So that if you go, somebody is remembering you, "If it were not the efforts of that Mjaluo, that Mkikuyu."
Si ndio?
Yeah.
Eh, juu kama huku sasa most probably unaona tuko disadvantaged in some way. Juu huku yani ukiangalia watu wengine wako self-centered. Kama ile time ya strike, hata comrades hawakuwa na watu wa kuwaficha.
Sasa tulikuwa ile tuna ukienda hapa unafukuzwa, ukienda hapa hivyo, yani tumekuwa sijui aje, sijui mbona watu wa huku they don't embrace us in a way venye sisi tuna embrace juu tuko kwa environment ya unaona.
One of the problem is I don't now want to speak like a comrade. I want to speak like a Kilifian. Shida ambayo iko Kilifi ni ya kwamba the perception is that we comrades, we are more superior than these outsiders. But going by the fact we are staying these people's lands, we owe some allegiance to these people. Even if we boost the economy, they still host us. So ili tukiweka na heshima ya kwamba mimi nikiheshimu yule ambaye nakaa karibu naye kule nje, ingawaje ni Mgiriama, ingawaje ni wa wapi, yeye pia ni heshimu, then we coexist. Then this Kilifi is going to be a better place. But coming a situation that a student want to strike, the next property he wants to destroy is a mama choma's kuku there, aende akaibe akakule. So hiyo inakuwa mbaya. Actually, for me, I don't see that one as a good idea. So while you are striking for school matters, you better strike in the school.
Ama to demonstrate peacefully bila kudestroy.
If you want to demonstrate peacefully, go to the police station, chukua polisi waweke hiyo gari yao mbele, muifuate, mkidemonstrate peacefully, mkibeba hizo mabango zenu. But destroying the Kilifi property, hiyo hata mimi nimesema hapo. Nikikupata mwanafunzi unaharibu mambo ya Kilifi, hata mimi ni invest hapa Kilifi. Because if you do that, unaharibu biashara yetu, unaharibu uchumi wa Kilifi kwa ujumla.
Oh.
So nobody will take care of you. If you go to the roads, you destroy somebody's property, don't expect a governor or a MP, no, not even a student council, not even an MCA atakuja kukutoa, utajitoa mwenyewe. Yeah, so that's the stand warning I'm sending to students.
Aha.
Yeah.
So sasa na mbona tuprotectiwi na askari tukienda kudemonstrate, na kama venye tulikuwa tuna demonstrate hii time ya watu walikuwa hospitali hivyo, si tulikuwa tunafanya peaceful demonstration?
Okay, peaceful demonstrations are in the Article 37 of the Kenyan Constitution, imekuwa outlined vizuri. If you want to do a peaceful demonstration, you go to the relevant authority, the security organs we have in the county, either to the county commissioner, either to the police station, go to the OCS. You take to them notes of peaceful demonstrations so that they provide you with security. Okay? So if you take a note to the police station or to the county commissioner that you want to hold peaceful demonstrations, for example, on Tuesday, then it is their duty to provide you with security or not. So either you do your peaceful demonstrations or you don't, or with the security or not, but they have the information. Okay?
Oh.
But now you coming to the road, you have not told anybody, nobody is aware of what you are doing, then ikuje kuonekana within that thing umeanza kuiba na kupora mali ya wananchi ambao wako hapo, so you are interfering with everybody, and so the government have to get into that.
So hapo hakuna nini. Oh, ni sawa.
Yeah.
At least tumeelewa peaceful demonstration inafaa kuwa aje. We are here to run. So sasa Pwani sasa unafaa kurudi, utafanya hiyo degree hiyo ingine utamaliza ama what are you planning?
Okay, I got a lot of plans. Currently I'm doing two concurrent degrees, one from outside through online coordination and online exams. I'm doing my fourth semester. Na hapa Pwani I'm doing one in political science, philosophy and economics. Na hiyo ambayo iko pending, hiyo inshallah Mungu akipenda nitakuja nimalize nipe mzazi so that these my two other degrees can help me somewhere. Yeah.
Sasa hiyo degree ingine unafanya online ni gani?
Okay, it's just the same one from Punjab University. There is, but now sasa is a better breed of it. So unajua Pwani wanafanya political science, philosophy and economics, but Punjab wanafanya BA in philosophy.
Oh.
Yeah, so it's a broader perspective of, so unapata political philosophy, religious philosophy and everything there. Yeah.
So kuna wengine kama sisi tunataka kusoma online lakini hatujui tunaweza anza wapi. Hebu tuambie hapo ka procedure at least.
The procedure is just it's equally like registering to any other university. The admission process is just equally the same. You send your application, Maybe you got a, or for my case is a scholarship, you get a scholarship or you go by yourself, send an application.
So,
If they accept you, they give you the admission. If they give you the admission, you select whether you want to be IB, institutional based student, or online learner. So mimi nilichagua the online because I cannot stay there. So mimi exam, CAT, nini nafanya online.
Oh.
Yeah. Unless for my graduation I go there.
So, oh, sasa iko wapi hiyo shule?
Yes. Punjab is in India.
Oh.
Yes.
Lakini wanafunza in English, si ndio?
Yeah.
Oh, ni sawa. Sasa kama mimi naweza taka kwenda kufanya course, maybe ni advance in another course ama nichague any course hivyo.
Yeah, you can as well advance. They got the advanced options for the Punjab. They offer best in law school. LLB, LLA, even the masters, even the PhD programs, they have it, they have them.
So ni full scholarship ama ni nini, ni partial?
So it depends. You can get full scholarship, you can get tuition scholarship. Like for my case, it is a tuition scholarship because for the full scholarship wanalipa mpaka your allow, I mean the house allowance. But for my case, the tuition scholarship wanalipia tu tuition na hizo stories za exam peke yake.
Oh, lakini wewe sasa uko huku tu.
Mi yangu ni kusoma tu.
Oh, wow, that's a good idea.
Yes.
Juu kama mimi naweza taka kupata hiyo shule nifanye course. Napenda kufanya vitu mingi, so unashangaa utamaliza lini, utafanya nini. Lakini unaona ukiwa online na hii ingine uko huku, bado unaweza fanya zote pamoja na you'll still qualify na upate hizo degrees.
Yeah, it's good to be diverse. Mi nimewahi fanya kwa media center.
Ukifanya nini huko?
Nikianza kazi county, nilianza na communications department. So nilikuwa napiga picha, nilikuwa nafanya videography. Yeah, nikaanza mambo na graphics design. So before late nikigundua ya kwamba this thing is going to waste my bigger career, nika shift mbio mbio.
Oh.
Yeah.
Lakini sasa you can be a good videographer. You can do anything.
I do that.
Oh, wow.
Yes, I do that.
Na mimi I'm trying, I'm back at least time yenye nilipona nikasema acha nifanye, nitafute tu anything yenye siwezi choka nifanye, niache kukaa idle.
Okay.
Sasa ndo nikaamua acha nitafute hii mambo na content creation. At least in every field unaangalia kwenye utafit, si ndio? So utaambia nini watu wa Kilifi na watu wa Pwani?
Nikimalizia jamani, watu wa Pwani, it's been time tumekuwa pamoja, tutaendelea kuwa pamoja. And by the way, I have a very special message to Pwani University students. Count this your home. You have a governor who has your sat. You have a county government that cares for you. If you have a problem, reach out. And not only problem, you can also as well have project proposals. You can develop yourself in groups, nini nini. Mkuje mfanye projects na hii county. We want to see this county develop. Na wale ambao wanaweza kutusaidia kuendeleza hii uchumi ya Kilifi is the skilled labor that we have. At least Pwani University is doing the skilling. So don't take away the skill that you get from here. At least employ your skills here. That's what the governor wants. Employ your skills in Kilifi County so that at least we have a robust growth in our economy.
Wow.
Yeah. To the Kilifi people, now talking as a student, we are very happy you have accommodated us here.
So,
Some of us are becoming your in-laws. Well, I'm my in-law to Kilifi people. Yeah.
Hai, kwani ulioa?
Maswali mengi kwa another interview. So some of us are becoming families, some of us are becoming your very close people. And what we ask from you guys, consider us as your children, as your brothers and sisters, so that at least tuendeleze hii Kilifi yetu kwa pamoja. Yeah.
Yeah. Waambie hatunaga ubaya na wao, wasituchukie.
Hawana ubaya. Yes.
Sisi hatuna ubaya na nyinyi.
So at least mwambie wa subscribe hapo, alafu tukupee message utupelekee kwa governor.
So this is an online platform, online TV. They are doing interviews. Actually, they reached out to me yesterday that they wanted my views. So the machinery, the artwork, tunaombea Mungu they'll go far, get good machinery, get good, I mean better equipment, so that next time we see you having an online TV like ile ya Jalango, Bonga na Jalas na nini na nini. So you can tell them to subscribe to your channel. Ya wale ambao mabeshte wangu, this is a call for you guys. You can help this lady go far. You subscribe to our channel, you push that notification button so that anytime she does a new content can pop up too, and you make sure you watch and you share. Yeah.
Aha. Sasa message yetu kwa governor utupelekee hiyo, ni humble request, tunaweza taka kumuinterview.
Okay. Hiyo imefika. Yes.
At least alafu unaona sasa hata sisi si ni youths, hata sisi utu finance tufike place yenye tunataka kufika, juu kila mtu ako na dreams zake.
Yes.
So hii ni TV ina come up.
Yeah.
So I just want to do Kilifi content and take Kilifi to the world because si watu wengi wana stori za Kilifi ni chache sana. At least something good. Juu places mingi ukiangalia people don't look at the good things about somewhere. Wanakuja kuleta hizi kama tuseme tume strike ndo tuna trend.
Yeah.
Lakini kwani Pwani University hatuna vitu mzuri? So I decided to do the positive part of Pwani University as Winnie Patason. So guys, consider subscribing.